Kumbusha kidogo katika sehemu ambayo ilikuwa imepita. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Aloe, Awadhi pamoja na Sudi wanaenda kuvamia katika hoteli ya Travis Mark Hoteli. Lengo lao ni kwenda kuwaokoa wakina Senabo ambao walikuwa wamekwama katika hoteli hiyo. Lakini wakiwa njiani, ghafla walishangaa kusikia milio ya risasi ikitokea ndani ya hoteli hiyo. Sasa tuendelee ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi hii ya muuaji mwenye barakoa. Hii ni sehemu ya 10. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas, ninapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la muuaji mwenye barakoa. Mchungaji Lone aliendelea kutambulishwa kwenye makanisa yaliyokuwa ndani na nje ya jiji la Mbeya. Na kazi hiyo ilikuwa inafanywa na mwenyeji wake Daktari Sylvester Kitesa kwa ushirikiano mkubwa sana na timu maalum iliyokuwa chini ya Mchungaji Zebedayo Mwakanyasi. Na safari hii walikuwa wilayani Kyela katika eneo la Ipanda, mahali ambapo ndio kuna kanisa lao lililokuwa chini ya huduma ya Mchungaji Simon, ambaye ndio mchungaji kijana kuliko wote ndani ya makanisa hayo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kitu hicho kilimshangaza sana Mchungaji Lone na kupelekea kutaka kufahamu zaidi juu ya mchungaji huyo. Mzee wangu, huyu mchungaji mbona bado mdogo sana, ataweza kweli kuhimili vishawishi kutoka kwa kondoo wake? Mchungaji Lone aliuliza. Wakati huo Mchungaji Simon Mwaiduko alikuwa akihubiri. Ni mwaka wa 3 sasa toka tumkabidhi kijiti hiki ambacho kiliachwa na mchungaji wetu Mzee Abiudi Taifa. Alifariki kwa ajali ya gari miaka 5 iliyopita. Na toka tumkabidhi pamoja na umri wake mdogo, lakini amekuwa nembo ya kanisa kwa Tanzania, akiwa ndio mchungaji anaongoza idadi ya waumini kwa 100%. Ni 60 zaidi ya waliokuwepo awali. Hivyo na sifa zote na mengine atuombee yamtokee kijana wetu. Daktari Sylvester Kitesa alimjibu Mchungaji Lone. Okay, kumbe upo vizuri sana. Na kama ulivyosema mzee, kubwa ni kuelekeza maombi kwake kila wakati ili asimame mahali pake bila ya kuvutwa na shetani ambaye ametuandama sana watumishi wa Bwana, alisema Mchungaji Lone. Hilo ndio la kuliomba kwa sasa, Daktari Sylvester Kitesa aliongea huku akiinua glasi ya maji. Waliendelea kuyasikiliza mahubiri ya Mchungaji Simon Mwaiduko ambaye alikuwa akishangiliwa sana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waumini waliitika huku wengine wakiinuka na kurukaruka juu, kitu ambacho kiliendelea kumshangaza sana Mchungaji Lone. Najisikia furaha sana kwa mbele ya madhabahu haya ambayo kwangu imekuwa baraka kubwa sana. Lakini zuri zaidi ni hili la kutembelewa na kiongozi wetu mkuu, baba kiongozi Daktari Sylvester Kitesa kutoka makao makuu Mbeya, akiwa sambamba na Mchungaji Lone kutoka nchini Senegali. Hebu shangilieni kwa Bwana tafadhali, alisema Mchungaji Simon. Kanisa zima lililipuka kwa shangwe baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mchungaji wao kipenzi. Hivyo basi, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha baba kiongozi Daktari Sylvester Kitesa aweze kuwasalimu, kisha atamkaribisha Mchungaji Lone Ausa kwa neno fupi zaidi. Karibu sana baba. Mchungaji Simon Mwaiduko alimkaribisha Daktari Sylvester Kitesa. Mna amani? Mzee Sylvester Kitesa alianza. Ndio. Basi nisikie kelele za shangwe na vifijo. Kilichotokea baada ya kusema hivyo, yeye mwenyewe alibaki kushangaa, kwani ilikuwa ni zaidi ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Daktari Sylvester Kitesa aliongea huku akirukaruka. Amen, walitikia wale waumini. Hakika nimemwona Bwana kwenye madhabahu haya ya kijana wangu Simon Mwaiduko. Daktari Sylvester Kitesa aliongea huku akifuta kijasho ambacho kilikuwa kinamtiririka usoni. Amen, waliendelea kuitikia wale waumini.
Naweza kusema kijana wangu umekuwa sasa. Nakuombea kwa Mungu uzidi kukua ili injili isonge mbele na shetani azidi kuwa mtazamaji kupitia wewe. Na naomba niwaache kwa neno hili kutoka kwa Mithali 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Maneno nasema kuwa mtumaini Bwana moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe kwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Amen. Daktari Sylvester Kitesa alimaliza. Waumini walitikia kwa shangwe na vifijo. Naomba nichukue fursa hii kumkaribisha mchungaji wetu mgeni kutokea nchini Senegali aweze kuwasalimia. Karibu sana mchungaji. Daktari Sylvester Kitesa alimkaribisha mchungaji Lone Ausa, lakini cha ajabu alikuwa busy na simu yake, jasho likiwa linamtoka. Na kabla Daktari Sylvester Kitesa hajasema chochote, mchungaji Lone Ausa alikwenda ndani na kuzimia. Kitendo kile kilipelekea taharuki ndani ya kanisa, huku kila mmoja akibaki kushangaa nini kilichomkuta mchungaji Lone Ausa. Haraka sana wazee wa kanisa walimzunguka mchungaji, huku wengine wakiwarudisha waumini kwenye viti. Naombeni tutulie kwenye viti wakati wazee wetu wakiendelea kuweka sawa hili lililokuwa limetokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Simon Mwaiduko aliwatuliza waumini wake, huku Daktari Sylvester Kitesa akishirikiana na viongozi wa kanisa hilo walikuwa wanahakikisha hali ya mchungaji Lone ilikuwa inaenda sawa. Lakini wakati hayo yote akiwa anaendelea, Dr. Sylvester Kitesa aliokota simu ya mchungaji Lone ambayo alianza kusoma ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka azimie. Oh, no. Catherine yuko hai? Ina maana gani? Daktari Sylvester Kitesa alijisemesha mwenyewe. Alikuwa akipanda ngazi kwenda juu kwenye chumba cha maombi cha kanisa hilo. Alipoingia kwenye kile chumba alimfuata mchungaji Lone Ausa na kumkagua mifukoni mwake. Alifanikiwa kutoa waleti pamoja na simu nyingine aina ya Motorola smartphone. Kisha akaviweka mfukoni mwake. Mchungaji Simon, endeleeni na maombi, ngoja mimi nifanye kazi moja hivi. Daktari Sylvester Kitesa alimwambia. Sawa baba, mlango wa ofisi uko wazi au kufungwa? Mchungaji Simon Mwaiduko alimwambia kiongozi wake. Okay, basi endelee na maombi, akizinduka na kila kitu kwa sawa, mtaniita, alisema Daktari Sylvester Kitesa. Sawa baba, Mchungaji Simon Mwaiduko alimjibu. Kisha Daktari Sylvester Kitesa alitoka na kuelekea iliko ofisi ya kanisa hilo. Na baada ya kuingia alirudisha mlango. Akatoa vitu ambavyo alikuwa amevitoa kwa mchungaji Lone na kuviweka pale mezani, kisha alivua koti lake na kuliweka nyuma ya kiti. Alisogea mbele kidogo, kisha akavuta pumzi kwa nguvu. Alifumba macho yake na kuanza kuomba kwa Mungu. Ee Mungu Baba, nashukuru kwa upendo wako na baraka zinazoendelea kumiminika ndani ya jengo hili. Nasema asante Baba. Na sisi tukiwa kama daraja la kuwaonyesha na kuwaongoza waumini wako ili waweze kufika kwako. Imani yetu naomba iimarike kila itwapo leo, ili majaribu ya wakala wa shetani walio kila kona chini ya jua hili wakashindwe. Ni katika wewe unitiaye nguvu, nikiomba na kushukuru. Ameni. Kisha alirejea kitini akaketi na kuanza kuikagua ile wallet ya mchungaji Loney. Oh my God, nini hiki? Daktari Sylvester Kitesa alijiuliza mara baada ya kukikuta kibahasha cha kaki. Kilikuwa na vifuko viwili hivi vya nailoni. Kimoja kilikuwa na unga mweupe na kingine kilikuwa na unga mweusi. Hii ikamfanya kuzidi kuikagua ile waleti vizuri. Alijikuta mwili wake ukitoka na kijasho chembamba kilichotiririka kwenye uti wa mgongo wake. Na hii ni mara baada ya kukutana na shanga nyeupe iliyokuwa imetungwa kwenye kiuzi cheusi. Mchungaji Loney, ni Mungu gani ambaye anamwamini yeye? Daktari Sylvester Kitesa alijiuliza akirudisha vile vitu vilivyokuwa ndani ya waleti. E Mungu, tupe jicho la tatu lenye nguvu tuweze kuyaona ya asirini. Alishukuru Daktari Sylvester Kitesa huku akitoa simu ya awali ambayo ilikuwa na ujumbe ambao ulimfanya mchungaji Lone aweze kuzimia. Akachukua namba hili na kuanza kuipiga. Alo, Naitwa Daktari Brown Lutasia. Naongea na nani tafadhali? Alijitambulisha baada ya kupokea simu hiyo. Daktari Sylvester Kitesa hapa. Bila shaka wewe ni miongoni mwa wazee wa baraza la wadhamini wa kanisa la Jesus Our King nchini Senegali. Sijui niko sahihi? Aliuliza Daktari Sylvester Kitesa. Hujakosea, ni kweli kabisa. Vipi wewe ni nani? Aliuliza baada ya kukubali. Mimi ndio mkurugenzi mkuu wa makanisa haya nchini Tanzania, lakini pia nahudumu mara moja moja makao makuu jijini Mbeya, alimfafanulia. Oh, Bwana Yesu asifiwe kiongozi. Utambulisho huo ulimshtua kidogo Daktari Brown, kwani hakutarajia kuongea na kiongozi kama huyu. Amina daktari mwenzangu, nafurahi sana kuona kanisa letu lina madaktari wa kutosha. Wanasemaje huko Senegali? Aliuliza Daktari Sylvester Kitesa. Aswa baba kiongozi, huku si kwema kabisa, kwani mchungaji wetu Lone hajapatikana mpaka leo, alisema Dr. Brown. Kwani alipotea? Daktari Sylvester Kitesa aliuliza kama vile ajui ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni muda mrefu sana, na hii ilikuja mara baada ya mke wake na mlinzi kupotea na kuuawa. Lakini mama mchungaji kaonekana jana usiku nyumbani kwao. Aliingia kisha kutoka akitumia moja ya magari yao, Daktari Brown alieleza. Una uhakika ni yeye? Mlifuatilia kujua anaelekea wapi? Aliuliza Daktari Sylvester Kitesa. Kiukweli hatuna uhakika moja kwa moja, kwani taarifa hizi tuliambiwa na jirani yao alinipigia simu na tukapata uhakika kidogo kuwa inawezekana baada ya kufika pale na kutolikuta gari moja ambalo analipenda kulitumia yeye mama mchungaji, alisema Daktari Brown. Polisi mlikwenda kutoa taarifa hizi? Hapana baba kiongozi, alijibu Daktari Brown. Okay, hebu fanyeni uchunguzi wa chini chini kujua yupo wapi, ikiwa pamoja na kutafuta mawasiliano yake. Sawa baba, alisema Daktari Brown baada ya kusikia ushauri kutoka kwa Daktari Sylvester Kitesa ambaye alikuwa nchini Tanzania. Basi fanyeni hivyo na sisi tutaendelea kumtafuta mchungaji Loney, Daktari Sylvester Kitesa aliongea. Lakini kuna tetesi zinasambaa kuwa yupo huko Tanzania, sijui ni za kweli au? Aliuliza Daktari Brown. Hizo ni tetesi tu kiongozi, kama ni za kweli basi tutamuona wala msiofu, alisema Daktari Sylvester Kitesa. Sawa baba, alijibu Daktari Brown. Tujizane kila kitu ambacho mtakuwa mmefikia. Sawa, alisema Daktari Sylvester Kitesa. Bila shaka kabisa kiongozi. Daktari Sylvester Kitesa alikata simu mara baada ya kusikia mlango ukigongwa. Aliuangalia kisha akatoa vitu pale mezani, akainuka na kwenda kufungua ule mlango. Mchungaji, kuna habari gani huko? Alikuwa ni mchungaji Simon Mweduko ndiye alikuwa akibisha hodi. Mungu mkubwa, baba kiongozi wetu mgeni ameshazinduka tayari, alisema mchungaji Simon. Asante Mungu wangu, asante sana, kamleteni sasa. Alifurahi sana kupata taarifa hii ya kuzinduka mchungaji Loney. Sawa baba kiongozi, mchungaji Simon Mweduko alijibu na kutoka. Alimwacha Daktari Sylvester Kitesa akiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muujiza aliyokuwa ameufanya. Sasa hivi ni muda mwafaka wa kupata machache kutoka kwake yanayomhusu mke wake. Turudi nchini Senegali. Awadhi alijibana kwenye ukuta wa nyumba ya jirani ya hoteli hiyo ya Mzee Maliki Bolenge, ambapo kuna mtu alikuwa akija kasi huku risasi zikimfuata nyuma yake. Mama! Ulikuwa ni mlio wa maumivu makali baada ya kukutana na teke kifuani kutoka kwa Awadhi. Alikuwa tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kufanya vile. Na kabla hajamsogelea mtu huyu alishafika Jumbe akiwa kachakaa huku sura yake ikiwa imetapakaa damu. Awadhi, mlikuwa wapi? Jumbe aliuliza huku akimlukia kwa furaha. Tutaongea lakini huu si muda mwafaka, Awadhi alimjibu huku akimsukuma Jumbe pembeni kumepusha na risasi ambayo mtu yule alikuwa anajiandaa kuifyatua. Kisha yeye Awadhi alimshindilia za kutosha kichwani na kifuani. Thanks brother, Jumbe alimshukuru huku akimwangalia mtu huyo. Usijali, umemtambua? Awadhi alimuuliza. Huyu ni miongoni mwa vijana wa IT wa Mzee Maliki Bolenge, ndio walitufanyia mashambulizi la kushukiza kiasi cha kummaliza Matthew, Jumbe alimjibu.
Kwa hiyo ni kweli Matthew hatuko naye? Awadhi aliuliza, kwani hakuamini ambacho alichokuwa anakisikia kutoka kwa Jumbe. Ni kweli tupu, wala si utani kaka. Hawa jamaa si watu wazuri hata kidogo. Huko ndani ilikuwa kidogo tutupoteze maisha, Jumbe alimjibu huku akitema mate yaliyochanganyika na damu. Poleni sana. Vipi kuhusu Senabo? Aliuliza Awadhi. Yule mwanamke nilimdharau du, ila ni moto wa kuotea mbali. Kawasambaratisha huko, wewe acha tu. Kwanza hebu twende, alikuwa akifukuzana na mdada mmoja hivi mule ndani, Jumbe alimjibu huku akiondoka mbio. Walipanda ukuta na kuingia ndani ya hoteli hiyo kwa kutumia mlango wa emergency ambao waliutumia wakati wanatoka na kijana alisambaratishwa na Awadhi. Walichelewa kwani walikuta wakina Doe walikuwa na Senabo wakikagua kile chumba chenye kompyuta ambazo baadhi yake zilikuwa zimechakazwa kwa risasi. Wanajeshi! Awadhi alipiga kelele baada ya kuiona timu yake. Hapana, chezea sisi. Hii ni crew, ni moto mwingine kabisa. Omba usikutane nao, Senabo alijibu huku akimkumbatia Awadhi. Kwanza poleni kwa aliyowakuta. Awadhi aliwapa pole. Wewe acha tu Awadhi, yaani linamalizia tu kukutumia ujumbe wa mwisho. Jinga moja hili hapa lilikuwa limevurugwa. Silikamvaa Jumbe ambaye hakuwa na silaha yoyote muda huo na kuanza kupimana ubavu. Jumbe alimsambaza yule chizi, wewe acha tu. Lakini bado nikaona namchelewesha. Si nikamfyatulia risasi ambazo zilizua tafulani mule ndani, kwani waliokuwa nje wakajua tupo kwenye kile chumba, Senabo alisimulia. Ehe, kilichoendelea baada ya hapo? Sudi aliuliza. Unauliza kilichofuata Sudi? Muulizeni Jumbe nilichofanya pale mlangoni, Senabo alimjibu. Kila aliyekuwa mule ndani alikutana risasi ya kichwa kutoka kwa Senabo, mpaka yule mmoja aliyekuja dirishani na kuachia risasi ambayo hata hivyo haikuwa na madhara, lakini ndiye aliyesaidia wanne kuingia. Wakati sisi akili zetu zikiwa dirishani mwao, ndio wakatuvaa na kuanza kutudunda. Lakini tuliwaonyesha kwa nini sisi tunaitwa timu ya ushindi, Jumbe alimaliza kwa simulia. Poleni sana ndugu zetu, lakini kuna mtu mmoja haonekani hapa, Adoe aliuliza. Nani, mzee Maliki au? Senabo alimuuliza. Huyo huyo. Lile dingi ni chawi. Si hivi hivyo, kwani wakati kimechanganya alitoroshwa na mmoja wa wafanyakazi wake. Ila kuna yule mpishi ambaye nilimpiga na kumfungia kule uliko mwili wa Matthew. Ndiye ataeleza kila kitu, ikiwa ni pamoja na kuchimba kaburi, Senabo alimjibu huku akiwaongoza wenzake kwenye hicho chumba. Vipi kuhusu hiki chumba? Sudi aliuliza. Mfumo umeharibika hapa, hakuna jipya, Awadhi alimjibu Sudi, lakini wakiwa wanatoka, Sudi aliamua kurudi nyuma kwa hasira. Aliendelea kuzisambaratisha zile kompyuta ambazo zilikuwa zimebaki katika chumba kile. Okay, tokeni haraka sana. Shuti imeanza kwenye hiki chumba. Nini wewe? Senabo aliuliza. Acha maswali yako, jengo linashika moto muda si mrefu, Sudi alijibu huku akishika mkono wa Senabo na kuanza kumvuta. Ndio umefanya nini sasa? Senabo alimuuliza Sudi ambaye hakujibu zaidi ya kuongeza hatua kuelekea nje. Ongeza spidi ninyi, Awadhi aliwaambia baada ya kuona limeanza kuwaka moto. Kama bahati mbaya hivi, ili wanafika tu nje jengo liliwaka moto lote. Sudi, utatua wenzako bwana, ndio nini sasa? Adoe alimuuliza. Sikutarajia hili kutokea, mimi nilikuwa na hesabu nyingine kabisa. Hesabu gani hizo bwana? Angalia sasa tumeshindwa kuuzika mwili wa mwenzetu Matthew, Senabo alimuuliza. Sikilizeni, haina haja malumbano. Tuangalie tunatoaje taarifa kwa dada mkubwa, ili tayari imeshatokea. Hakuna haja ya kutupiana lawama tena. Jumbe aliwaondoa wenzake kwenye malumbano na kuwataka kuangalia Catherine anapataje ujumbe. Wakiwa wanajadili hilo, mara simu ya Senabo iliita, ikabidi aipokee. Uko wapi dada? Senabo alimuuliza. Kuna sehemu nipo hapa, nipeni taarifa za huko, Catherine aliuliza. Huku mambo ni magumu dada, mzee Maliki hatujafanikiwa kumtia mikononi, balaa yake tumempoteza Matthew, inauma sana, Senabo alimjibu. Unasemaje? Catherine alimuuliza. Ndio hivyo, na hapa bado tupo nje ya hoteli tukishuhudia inavyoteketea, Senabo alimjibu, lakini Catherine akaongeza neno zaidi ya kukata simu. Anasemaje dada mkubwa? Awadhi aliuliza. Amepaniki, si unajua tena mambo yake, amekata simu, Senabo alimjibu.
Tuondokeni mara hapa, najua muda si mrefu tutapokea simu ya dada. Najua atataka kutupa maelekezo kitu gani ambacho natakiwa tukifanye. Jumbe aliwaambia wenzake ambao walikuwa wamekaa macho yakiwa kwenye hoteli hiyo ya Travis Mark Hoteli ambayo ilikuwa inaishia. Lakini kilichoanza kuwatisha zaidi ni kitendo cha moto kuhamia nyumba ya jirani ambayo haikuwa ya biashara bali ilikuwa ni ya mtu binafsi ya kuishi. Janga jingine hili, Senabo aliongea baada ya kuona moto unavohama. Ili giza kwetu ni msaada, hebu tuondokeni haraka kabla chochote kijatokea hapa, Awadhi aliongea huku akiwapa ishara wakina Senabo kuingia kwenye gari. Tunapitia mtaa wa nyuma ambapo tulificha gari letu, Awadhi aliwaambia wenzake. Naam, nikukumbushe kwamba usiache kusubscribe channel yetu inakwenda kwa jina la Simulizi Arena. Ingia YouTube kisha andika Simulizi Arena kwa ajili ya kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo bado zinaendelea kuja katika chaneli yetu. Tuendelee na simulizi yetu. Washa gari kaka, Jumbe alimwambia Awadhi akihisi kama vile anachelewesha muda. Waliondoka eneo hilo huku mbali wakisikia milio ya king'ola. Hali haikuwa shwari kwa muda huo, hasa baada ya kusikia king'ola kikiendelea kupiga kelele nyuma yao. Kila mmoja alikuwa anamtazama mwenzake pasipo kuongea, lakini macho yaliendelea kuongea kila kitu. Jumbe, izima hiyo taa tafadhali, naona kama inatuchola tu, Senabo alimwambia Jumbe aliyekuwa pembeni yake. Mbona hata mkono wako unafikia swichi, si uzime mwenyewe? Jumbe alimgomea. Kaka, si uzime mwenzako hapa, naona tumbo linanivuruga baraa, alisema Senabo. Aya bwana, furahi basi nimezima, Jumbe aliongea huku akizima taa ile. Lakini Awadhi muda wote alikuwa bize kwenye usukani kuhakikisha kuwa gari hiyo ambayo ilikuwa nyuma yao haiwasogelei hata kidogo. Na katika hilo walifanikiwa, kwani walianza kuliona kwa mbali gari hilo, kitendo hicho ambacho kiliwapa faraja sana. Kaka Awadhi, vipi gari letu tunaliacha kule? Adoi alimuuliza Awadhi. Kikubwa liko salama kwenye mikono salama ya mzee Jeremia, sina wasiwasi. Acha tukapambane kukwepa mkono wa sheria kwanza, Awadhi alimjibu. Walipofika kwenye mtaa mmoja uitwao Makoto Street, alipunguza mwendo kisha alikunja kuelekea kulia iliko barabara ya kuelekea jijini Dakar. Kwa mbele kidogo alisimama na kuzima taa zote. Ndugu zangu, tunatakiwa tuzuge hapa kwa muda kuwapoteza maboya, kisha tutaianza safari ya kuelekea Dakar, Awadhi aliwaambia wenzake huku akifungua milango. Dakar tena? Aturudi nyumbani kwanza? Jumbe aliuliza. Kama nilivyowaambia, hawa jamaa wanatufuatilia, hivyo si vizuri kuendelea kuzagaa mjini hapa. Cha msingi hapa ni kuzama chimbo kwanza, kusikilizia upepo unavumaje, kisha tutajua nini cha kufanya, Awadhi alimjibu. Kisha walishuka wote na kuingia kwenye mtaa huo uliokuwa kimya na kuwafanya kutulia bila hofu yoyote. Hatuwezi kupata chakula mitaa hii, mwenzenu sijala kutwa nzima sasa. Naweza kupata vidonda vya tumbo bure? Sudi aliuliza baada ya kuona hakuna mpango wowote wa kushughulikia hilo. Kaka Sudi, jitahidi kujikaza basi, unafikiri hilo unalosema linawezekana kweli? Senabo alimuuliza baada ya kumjibu. Hivi ili kundi lina nini? Mbona kila ninachokiongea mimi ninapuuzwa? Sudi alisimama na kuuliza kwa sauti huku akirusha mikono yake kuonyesha kukerwa sana na Senabo. Sudi, ndio nini sasa kupayuka kiasi hicho? Kuna haja gani ya kujificha hapa? Si tuendelee na safari tu, Jumbe alimwambia Sudi. Kaka Jumbe, unanijua vizuri sana, lakini hawa wengine wananidharau sana. Sijui mimi kwa sababu nina kamwili kadogo au kana kufanya kila mmoja kutaka mazoezi kufanyia kwangu, Sudi alimjibu Jumbe. Shida yako wewe si chakula sio? Jumbe aliuliza. Ndiyo, sihitaji kingine zaidi, Sudi alijibu. Jumbe alitoka pale alipokuwa amesimama na kuondoka kuelekea eneo ambalo lilionekana kwa mbali lilikuwa na mapishano ya watu. Jumbe, usiende huko, ni hatari sana. Pale unapokwenda wanaweza kuwepo jamaa, na ukumbuke kuwa wewe ni mgeni, hivyo kufika pale ni rahisi kwako kuhisi vibaya, Awadhi alimwambia Jumbe ambaye tayari alishaanza kuelekea huko. Maneno ya Awadhi yalimfanyia asite kidogo, kisha alirudi pale alipokuwa amesimama. Tufanyeje sasa? Maana madai ya Sudi ni ya muhimu na si yeye tu, wote tuna njaa hapa, Jumbe alimuuliza Awadhi. Yes, nalijua hilo kaka. Nafikiri tuingie garini tuanze safari. Tutapita barabara moja hivi ambayo hutumiwa na wavunaji wa maliasili. Hiyo itatupeleka mpaka kwenye kijiji kimoja kiitwacho Sakai. Hapo tutapata chakula na kunywa vinywaji vya kutosha. Na kwa kuwa muda utakuwa umekwenda sana, tutatembea kwa kujificha mpaka tunaingia Dakar bila kuingia barabara kuu ambayo nahisi mpaka sasa watakuwa wameweka vizuizi vya kutosha. Awadhi alimwambia Jumbe majibu hayo ambayo yalimuingia kichwani. Jumbe alitikisa kichwa. Basi tusipoteze muda. Kumbe ulikuwa unalijua hilo. Kwa nini tusingeunga moja kwa moja muda ule? Tungekuwa tunakula chakula sasa hivi. Jumbe alimwambia Awadhi akimpiga mgongoni. Waliwapa taarifa wenzao ambao walikubaliana na wazo hilo. Wakaingia kwenye gari na kuanza safari. Lakini walipokatisha barabara kuu ya upande wa pili, kuna gari nyingine nayo ilikunja na kuanza kuwafuata. Awadhi aliona hilo, akaongeza mwendo kidogo. Japo haikuwa na king'olo, lakini ilikuwa imempa mashaka kidogo. Jamaa walikuwa wamebana nini sehemu? Jumbe aliuliza mara baada ya kuona gari hiyo kwenye side mirror ya upande wake. Hawa tunatakiwa tucheze nao tukifika mbele, huku wacha waendelee kutufuata tu. Awadhi alimjibu Jumbe huku macho yake yakiwa anacheza kama kinyonga. Dakika sifuri alikuwa anaangalia mbele. Dakika sifuri alikuwa anaangalia kulia na kushoto kwenye side mirror zake. Na kwa kuwa zile barabara za pembeni anazijua vizuri, akusumbuka. Alikuwa anatembea mwendo wowote, maana alijua ni wapi kubaya na wapi kuzuri. Walipoanza kuacha mji, Awadhi alizima taa kubwa na kuanza kutembelea za chini. Aliongeza mwendo kidogo ili kuwatumulia vumbi wale watu waliokuwa nyuma yao. Lakini kila alipokuwa anaangalia pembeni ya gari hilo, aliweza kuliona gari bado likiwa nyuma yake. Awadhi alitumia kila ujuzi wa kuwaacha wale watu, lakini wapi? Jamaa walikuwa vizuri sana, ilo likaanza kumchanganya akili yake. Mpaka huko wanatufuatilia, watakuwa ni askari kweli hawa au ni vijana wa mzee Maliki? Awadhi alijiuliza akikata kona na kuingia polini ambapo alisimamisha gari lile. Aliwaambia wenzake washuke na kujificha. Kisha yeye akaendelea na kuendesha huko huko polini. Lile gari lililokuwa nyuma yao nao liliendelea kuwafuata huko huko alikokwenda Awadhi. Alipoliona alicheka sana kuashiria kuwa mtihani wake amefaulu kwa alama za juu. Alijiandaa vizuri, silaha yake ikiwa mkononi mwake. Kisha alifungua mlango. Endeleeni kunifuata, sina shida nalo, wacha nionyeshe mimi ni nani nikiwa kwenye maeneo kama haya. Alijisemesha akiruka na kuliacha gari likiendelea, kisha yeye aliviringita haraka sana kwenda kujificha kwenye mti mmoja ambao haukuwa mbali sana. Ile taksi aina ya Toyota GX 100 ilipita karibu yake kuendelea kulifuata gari lake ambalo alikufika mbali liligonga mti. Kitendo hicho kilimfanya yeye kurudi nyuma ambako alipokuwa wenzake na kusikiliza watafanya nini. Atakiwe tuwaachie, kaeni sawa, Jumbe aliwaambia wenzake wakati alipoona wale jamaa wakiwa wamesimamisha gari na kushuka pale. Hakuna mtu ndani ya gari ile aisee, ilisikika sauti. Mruka pembeni huko tuone. Tumruke vipi kaka, wakati unaona kabisa milango ya nyuma imefungwa, ila kwa upande wa dereva ndio uko wazi. Mmoja alipinga. Unataka kusema gari lilikuwa na mtu mmoja tu ambaye ameruka, sio? Ndio hivyo, alijibiwa yule mtu. Sisi tuko wanne hapa, kila mmoja upande wake, tumsake huyu mpumbavu. Yeye ndio atasema wenzake kawaacha wapi. Maagizo yalitolewa na huyo kijana. Kisha walitawanyika kwa ajili ya kwenda kuwatafuta wakina Awadhi. Nisikizeni wanangu, nitatoka mbio baada ya kufika mbali kidogo. Nitapiga risasi kuwapa ishara nilipo. Najua atakuja kichwa kichwa, ninyi mtaingia kwenye gari lao. Awadhi, utafanya yako, mimi nitawazuga. Wakizugika tu mtanisubiri mbele. Wakiwa makini nitapiga risasi nyingine juu. Hapo itabidi mje kwa ajili ya mashambulizi. Tumesomana? Jumbe aliwauliza. Tumekupata kaka, Awadhi alijibu, kisha Jumbe alianza kukimbia. Jamani, huyu huku! Alisikika mmoja wao mara baada ya kusikia mlio wa risasi.
Walipoanza kumfuatilia tu, wakina Senabo nao wakaanza kulivizia gari lao kwa tahadhari kubwa bila ya kushtukiwa. Wakiwa wanaruka kwenye gogo lililokuwa limelala chini, Senabo aliruka vibaya na kuangukia kimti kilichokuwa kimechongoka na kujikuta akitoa mlio mkali sana. Paja langu! Moja kwa moja zoezi la kusogea mbele lilikwama, ilibidi warudi tayari kwa ajili ya kujihami. Wako wengi hawa, chukueni tahadhari. Mmoja ambaye alionekana kuwa kiongozi wao aliwaambia wenzake baada ya kusikia kelele ya Senabo. Jumbe alichoma kisu chake na kukishika vizuri mkononi baada ya kugundua alipokuwa yeye hapakuwa mbali sana na mtu aliyekuwa anatoa tahadhari hiyo. Alianza kumvizia. Na kwa upande wa kina Wadhi nao walichokuwa nakifanya ilikuwa ni kumsogelea Senabo, lakini wakamuacha kwanza na kujificha ili awe kama chambo cha kuwadaka maadui zao. Mama, nafua. Gregor, kimbieni, mna. Akumalizia neno lake, alikata kauli kutoka na kisu alichokuwa amechoma ubavu wa kushoto. Nyambafu! Jumbe aliongea akichomoa kisu na kuondoka zake kuelekea walipokuwa wenzake. Kaka, kamsaidia Senabo, wacha tule sahani mmoja na hawa, Sudi alimwambia Jumbe wakati wakipishana. Jumbe hakujibu chochote zaidi ya kuongeza spidi kumfuata Senabo aliyekuwa akilalamika kwa maumivu. Pole sana Senabo, hebu geuka nikusaidie, Jumbe alimwambia akimsaidia kumgeuza. Alichomoa kipande cha mti kilichokuwa kimebakia, kisha alivua shati lake na kisha kuvua vesti yake ambayo alitumia kumfungia kidonda chake. Alivaa shati lake na kumbeba Senabo mpaka alipokuwa gari lao. Mungu wangu, naumia mimi kaka Jumbe, Senabo alilalama. Jikaze, utapata matibabu vizuri tu, kisha utapona. Kikubwa ni kuwa jasiri, alimtuliza wakati akimlaza chini. Alifuata gari lao ambalo lilikuwa bado linanguruma, lakini baada ya kulifikia alitikisa tu kichwa na kujaribu kufungua mlango ambao ulikuwa umebonyea sana, huku sehemu ya mbele ikiwa imebonyea zaidi. Baada ya kupambana nao na hatimaye ulifunguka. Alichokifanya, aliingiza mkono tu kisha alizima gari hile. Alichomoa funguo na kuanza kuelekea ilipokuwa gari ya maadui zao. Bado hatujajua katika ile gari kwamba walikuwa ni maaskari au ni majambazi ambao walikuwa wanafuatilia wakina Jumbe. Hatujajua ni wakina nani. Mungu mkubwa, Jumbe alishukuru baada ya kuikuta funguo haijatolewa. Aliingia akaiwasha gari na kule nyuma mpaka alipokuwa Senabo na kusimama. Alishuka akamchukua Senabo na kumpakia kwenye gari, akarudisha mlango na kuingia mbele tayari kwa kuondoa kuelekea barabarani. Usirushe hatua hata moja kijana. Kwa kufanya hivyo nitasambaratisha ubongo wako, sauti ilisikika kutoka mbele yake. Jumbe aliishiwa nguvu kwani hakuweza kuhisi kitu chochote. Hivyo alinyoosha mikono yake juu kusalimu amri. Mtu huyo alisogea mpaka karibu yake na kumtaka asilete jeuri yoyote ile. Jumbe alibakia kumkodolea macho mtu huyo, akuamini mwisho wa safari yake umewadia. Aliendelea kuwa mpole. Wewe ndio kiongozi wa hao wajinga wenzako, sio? Mtu huyo alimuuliza alipomfikia karibu. Si ninakuuliza au nisikii swali langu? Aliuliza tena baada ya kuona ajibiwi. Lakini kabla Jumbe hajamjibu swali lake, alishtukia mtu akienda chini. Akiwa ajui nini kimemtokea mpaka mtu huyo kwenda chini. Ukizingatia ilikuwa ni giza, mara alishangaa akisogea pale Senabo akijivuta kutoka upande wa pili wa gari hilo. Ni wewe? Jumbe alimuuliza. Sikuwa na jinsi, ilibidi nitokee mlango wa pili na kumtandika risasi, maana nilijua nikifanya mchezo tutaishia huko porini, Senabo alimjibu Jumbe, kitu ambacho kilimfanya amfuate na kumrudisha tena kwenye gari. Wewe ni shujaa wangu, nashukuru sana umeniokoa, alimwambia huku akimweka sawa kwenye kiti. Usijali, ingia tuondoke, Senabo alimjibu. Jumbe aliangaza huku na kule, hakuona chochote, hivyo akaingia kwenye gari na kuliondoa. Alipokaribia barabara, alitokea Adoe akijikongoja mkono ukiwa eneo la tumbo.
Jumbe hakuamini macho yake mpaka alipoelekeza gari vizuri upande wake, ndipo alipomuona vizuri. Adoe, umepatwa na nini huko? Jumbe alipiga kelele akisimamisha gari na kushuka. Kapatwa na nini tena? Senabo aliuliza mara baada ya kuinua kichwa na kumshuhudia Adoe akienda chini na kukosa nguvu. Alimkimbilia na kumshika mabega. Alimkagua, lakini Adoe hakuongea kitu zaidi ya kumtazama tu Jumbe usoni mwake. Hali hii ilimwogopesha sana. Akazungusha macho yake huku na kule, kisha akamkongoja mpaka kwenye gari. Senabo, naomba nifungulie mlango, Jumbe alimwambia Senabo akiwa amemshikilia Adoe ambaye alikuwa hajiwezi. Mlango ulifunguliwa, kisha Jumbe akampa sapoti ya kupanda, kisha akarudisha mlango. Alitembea kama hatua kadhaa, kisha alirudi na kufungua tena mlango. Nakuja sasa hivi, wacha niwafuatilia kina Wadhi na Sudi huko alipo. Tungeongozana Jumbe, lakini ndio hivyo nilivyo, Senabo alimjibu huku akimwonyesha jeraha lake. Usijali, alimjibu na kubamiza mlango, kisha akaondoka akiweka silaha yake vizuri. Alizunguka huku na huku kuwasaka wenzake bila mafanikio. Alikata tamaa. Akatamani kurudi kwenye gari, lakini hapo hapo wazo likamjia asonge mbele kidogo mpaka kwenye kichaka kimoja hivi ambacho kilikuwa mbele yake. Akaangaza bila mafanikio, ndipo alipoona aanze kuita kwenye giza lile lilikuwa limetanda vilivyo. Awadhi, Awadhi, mpo wapi? Akauliza na kusikilizia tena kama anaweza kupata mrejesho wa mwito wake, lakini kimya kilitawala. Akaita tena na tena, lakini hakuna jibu lolote ambalo lilikuwa limetokea pale. Mpaka hapo alichoka kabisa. Alijivuta mpaka kwenye kigogo ambacho kilikuwa pembeni yake. Aliketi na kutoa simu yake, kisha akamtafuta Madam Catherine. Bosi naye kapatwa na nini? Mbona hapatikani hewani? Jumbe alirudisha simu yake mfukoni na kujishika kichwa chake. Aliwaza itakuwaje. Sia! Ulisikika mlio wa chafya kutoka nyuma ya kile kichaka. Kuna mtu hapa? Jumbe aliuliza huku akiinuka kuelekea aliposikia chafya hiyo. Awadhi, kulikoni? Jumbe alimuuliza baada ya kumkuta Awadhi akiwa atamaniki mwili mzima. Vumbi lilikuwa limemtanda huku akiwa kafungwa mikono kwa nyuma. Alimuona vizuri baada ya kumulika kwa tochi ya simu yake baada ya kushindwa kumuona vizuri. Naomba nifungue kamba kwanza, alisema Awadhi huku akikohoa. Aliongea kwa shida sana. Aligeuka na kulala kifudifudi ili aweze kumpa Jumbe urahisi wa kuweza kufungua kamba zile. Pole sana kaka, imekuwaje mpaka kufanywa hivi? Jumbe alimuuliza huku akifungua kamba. Kwa kweli sifahamu chochote zaidi ya kukumbuka tukio la mwisho ambalo lilikuwa ni kupigwa na kitu kizito kichwani, Awadhi alimjibu. Ina maana baada ya hapo likata moto na jamaa wakapata nafasi ya kukushughulikia ukiwa hujitambui. Kitu kama hicho. Vipi, mko salama? Awadhi aliuliza. Salama wapi? Kwenye gari Senabo na Adoe hali zao ni tete na wewe ndio kama hivi, Jumbe alimjibu huku akimshika mkono kumpa sapoti kuinuka. Vipi Sudi, amko naye? Jumbe akuchoka kuuliza maswali. Tulikuwa pamoja lakini tuliachana baada ya kusogelea hiki kichaka. Hebu mcheki upande wa pili, tunaweza kumuona huko, Awadhi alimjibu huku akikagua mifukoni kisha akampa ishara waondoke hapo kuendelea kumtafuta Sudi. Walimtafuta kwa muda mrefu lakini hawakubahatika kumuona. Brother, twende zetu tukasikilize kwanza papambazuke kisha tuendelee kumsaka. Jumbe aliona muda umekwenda sana lakini hawaoni hata kivuli chake. Hivyo akaone kwanza warudi kwenye gari kuvuta muda kupambazuke. Poa kaka, tuondoke, Awadhi alimjibu huku akionekana kuendelea kuimarika kwani alianza kutembea vizuri. Unajisikiaje kwa sasa? Jumbe alimuuliza. Ni maumivu ya kichwa tu ndio yamebaki, maeneo mengine naimarika sasa, Awadhi alimjibu. Walifika kwenye gari na kuwakuta wakina Senabo wamelala. Hivyo Taka kuamsha. Walichofanya walifuata gari lao lilikuwa alitamaniki, ili wakaangalia kama wanaweza kujibana humo mpaka asubuhi. Wakati Jumbe anashusha haja ndogo, Awadhi aliendelea kufungua mlango wa gari lile. Hakuamini alichokuwa amekutana nacho humo ndani ya gari. Jumbe, njoo uone maajabu. Maajabu? Maajabu gani tena? Jumbe aliuliza huku akifunga mkanda wa suruali. Njoo uone mwenyewe, usijesema mimi muongo, Awadhi alimjibu. Alimfuata na kuchungulia ndani kuangalia kulikoni kwenye gari hilo. Sudi, kafikaje hapa? Jumbe aliuliza huku akimgusa. Yaani jamani, pasua kichwa. Cheki anavyokoroma sasa. Awadhi aliongea huku akiwa kashika mkono mmoja kiunoni na mwingine kwenye gari. Nini jamani, mbona tunalibiana pozi? Sudi alilalamika huku akijivuta wasimuamshe. Ndio nini sasa umefanya Sudi? Jumbe aliuliza. Hebu niacheni kwanza, tutaongea kwa kikucha, Sudi alimjibu. Unasemaje wewe? Hivi unajisikia kweli? Yaani tuendelee kusubiri giza liondoke wakati wenzetu wana hali mbaya? Jumbe aliuliza. Wana hali mbaya? Sudi aliposikia hivyo aliuliza akishtuka. Hakukuwa na majadiliano mengine. Walitoka pale na kuelekea kule ambapo walipokuwa wakina Senabou. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 10 ya simulizi zetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, nini kitaendelea hapo? Wakina Jumbe, Awadhi, Senabou, Adoye pamoja na Sudi na bosi wao Madam Kathleen watafanikiwa kumpata Mzee Maliki Bolenge ili kuweza kulipiza kisasi? Nini kitaendelea kwa mchungaji Lone ambaye tunamuona alikuwa amezimia pale nchini Tanzania? Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo imetungwa na Sultani Uwezo. Anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Nikukumbusha kwamba usiache kusubscribe channel yetu inakwenda kwa jina la Simulizi Arena ili kupata simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika chaneli yetu. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane katika sehemu ambayo inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 11. Bye.